And verse 18. Hapo ndipo waliposema, njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. They know us. They know what we carry. Njooni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Two things here. Come and let us bring charges against him and stop listening to what he says. Number one, kuna vita vya maneno. Sema vita vya maneno. Vita vya maneno katika ulimwengu. Let us attack him with our tongue. And number two, anasema tufanye maneno yake yasiwe na uwezo. That's how the church has our, as pastors, ministers of the gospel, we have been attacked by the enemy. The words and the value of our words has been devalued. Elewa, Yesu anasema John 6:63, maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni nini? Ni uzima, ni nguvu za Mungu. The word that we speak ought to have three things. The word must have a spirit for that which you're speaking. The word must have power, and the word must have life for it to shape and to bring change in what is going to happen in your life. The power of prayer. Hallelujah. Sasa wanasema njoo tumpige vita vya maneno. Njoo tufanye maneno yake yakose value. They devalued the words of Jeremiah. Lakini Jeremiah naye ni nani? Alikuwa ni kuhani au nabii wa maombolezo. He was always on the altar. Watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Watapigana na kanisa lakini kanisa haliwezi likashindwa. For the glory and honor of the word of God. Na hivi ndivyo nataka tufanye. Nataka twende tumwambie our Father, tumekosea mbele zako. Maneno yetu hayana nguvu. How effective are your words when you speak? Yesu akasema kusiweko mtu atakula tini kutoka kwa huu mti. Kesho wakija wakapata ule mtini umenyauka. Kwa nini tunasema mambo na haitendeki? Because our words have no value. We were devalued and we still think things are okay. Things are not okay. The power must be brought back into the power of the tongue. Somebody say power of the tongue. Nataka twende tumwambie my Father, ile kinywa ulikuwa umetupatia ilienda, turegeshe. God of another chance, can we touch our tongues again? Hallelujah. Akaja akaweka kaa la moto kwa kinywa cha Isaia, na kinywa cha Isaia kikatakasika. Kinywa chako kinaenda kutakasika. Roho ya uongo itakwisha, roho ya mizaha itakwisha, roho ya matani itakwisha, na mamlaka ya makuhani inaenda kuregeshwa mahali pake. Simama kwa miguu yako in the mighty name of Jesus. Kuna watu ambao tumenyamazishwa. Kunyamazishwa vipi? Tukiongea haikubaliki, haipokelewi kwa sababu haina substance. Na uelewe kwamba Isaiah 6:62 pale inasema nyinyi mnaomkumbusha Mungu msinyamaze. Inua mkono wako sema naregeshewa mamlaka, roho ya maombi. Wachungaji na washirika na waumini, siku hizi ya kesha hakuna, kufunga na kuomba hakuna, imekwisha. It is high time we tell the Lord, oh my Father. Zechariah 12:10 inasema tutamiminiwa roho ya maombi na roho ya neema. Imefika masaa tumwambie maafa Baba yetu, roho ya maombi ilipotea, turegeshe roho ya maombi, turegeshe roho ya neema. Inua mikono yako mwambie Baba yetu wa mbinguni. Rudia nyuma yangu, sema Baba wa mbinguni, tusamehe dhambi na makosa, roho ya mizaha.
Roho ya uongo, roho ya matani tuliyonena kwa midomo yetu, utusamehe, ututakase, tuondolee mizaha. Tunatubu mizaha, tunatubu uongo tulionena, nguvu ikaenda. Kuanzia leo, Baba wa mbinguni, utusamehe, ututakase, uturegeshee kinywa chako, tunene kwa niaba yako, tunene kwa namna yako. Inua mikono yako, fungua kinywa chako sasa, enda mbele za Bwana, mwambie, the word has not been effective, the word of my mouth has not been effective. My Father, the word of my mouth has not been effective. Give us your power now, give us your mouth, give us your wisdom, give us your power, Lord, in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Fungua kinywa chako sasa. Oh, tembea tembea, toka katikati ya watu, mwambie Baba yangu, maneno ya kinywa changu imekosa mamlaka. Tukiongea hakuna mtu ambaye amekuwa akisikia. Restore the power of the word, the power of the word, effective.